Kwanza lakini habari kwa ufupi. Mkutano wa mataifa ya kundi la G20 umeanza leo nchini Indonesia. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amewarai viongozi wa kundi la G20 kusaidia kukomesha vita. Na rais wa zamani wa Marekani Donald Trump anatarajiwa kutangaza kuwania tena urais wa Marekani. Habari kamili. Kiev. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amewarai leo viongozi wa kundi la mataifa ya G20 wanaokutana nchini Indonesia kuchukua dhima pana zaidi ili kukomesha vita vinavyoendelea nchini mwake chini ya mpango wa amani aliyoupendekeza. Akihutubia mkutano wa G20 kwa njia ya video, Zelensky amesema anaamini muda umewadia wa kumaliza vita vya Urusi nchini Ukraine kupitia mpango wake wa vipengele 10 unaotaka kusitishwa kwa mapigano chini ya kanuni za Umoja wa Mataifa.
Якщо ж відповідних дій для відновлення миру не буде, то це означає, що Росія просто хоче вкотре обманути усіх вас, обманути світ і заморозити війну якраз тоді, коли її поразки стали особливо відчутними.
Iwapo hakutakuwa na hatua madhubuti za kurejesha amani, inamaanisha kwamba Urusi inataka warubuni nyote kwa mara nyingine, kuudanganya ulimwengu na kusimamisha vita katika wakati ambapo kushindwa kwake kumedhihirika waziwazi.
Kwenye mkutano huu viongozi wa mataifa ya G20 wanatarajiwa kupitisha azimio litakalolaani vikali vita nchini Ukraine na kutoa wito wa kuondolewa kwa vikosi vya Urusi nchini humo chini ya kanuni za kimataifa. Bali Indonesia. Mkutano wa kundi la mataifa tajiri na yale yanayoinukia kiuchumi la G20 umefunguliwa leo katika kisiwa cha mapumziko cha Bali nchini Indonesia chini ya kiwingu cha migawanyiko kuhusu vita nchini Ukraine na kupanda kwa gharama za maisha duniani. Mkutano huo wa siku mbili unaohudhuriwa na viongozi wa madola makubwa duniani ikiwemo Marekani na China ni wa kwanza kufanyika tangu Urusi ilipotuma vikosi vyake nchini Ukraine mnamo mwezi Februari. Rais Joe Biden wa Marekani anatazamiwa kuutumia mkutano huo kuimarisha mshikamano wa kimataifa kuilani Urusi kwa vita vinavyoendelea nchini Ukraine pamoja na kuzungumzia masuala mengine ikiwemo mpango wa nyuklia wa Korea Kaskazini. Kwa upande wake, kiongozi wa China Xi Jinping aliyezungumza kabla ya kuanza kwa mkutano huo ameyahimiza mataifa ya kundi la G20 kuimarisha umoja na ushirikiano katika kuzishughulikia changamoto zinazoukabili ulimwengu.